Wanawake katika eneo la Mutomo, eneo bunge la Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu, wamenufaika baada ya kupokea huduma ya bure ya kupimwa saratani ya matiti na ya njia ya uzazi. Huduma hizo zilifadhiliwa na chuo cha Mama Ngina pamoja na hospitali ya Aga Khan na ziliwasilishwa chuoni humo hii leo.
Serikali pamoja na mashirika mbalimbali hivi karibuni yamekuwa yakijizatiti ili kupiga vita ugonjwa wa saratani kote nchini. Hii leo wenyeji wa eneo la Mutumu kwenye eneo bunge la Gatundu Kusini, hasa wanawake, wamepata huduma za kupimwa saratani ya matiti na ya njia ya uzazi bila malipo. Hafla hiyo iliandaliwa na chuo cha Mama Ngina kwa ushirikiano na hospitali ya Aga Khan. Wanawake hao vile vile waliweza kupata mafunzo kuhusiana na saratani na jinsi ya kujikinga, na wakaelezewa umuhimu wa kupimwa na kugunduliwa kwa saratani mapema.
Kwa saratani ya matiti pale tumefika, inawezekana saratani za matiti ya mama zote kapatikana kabla haijasambaa.
Saratani ya hiyo cervix ikipatikana ikiwa mapema, pia tunakupea dawa. Tukipatikana mapema tunakupea dawa, na kama vile mmeambiwa juu ya ugonjwa ya breast, pia tuna survivors wale tunawaambia wamepewa dawa, wamefanyiwa upasuaji na wanaishi vizuri.
Kulingana na msimamizi wa chuo cha Mama Ngina Profesa James Kungu, hafla hiyo ni mojawapo ya njia za chuo hicho kunufaisha wakazi wa Mutumu na wataendelea kutoa shughuli sawia na hizo katika siku za usoni.
When you look at the cancer, the many people who are suffering from cancer, and even the impact it is having in society or in families' income, we thought it is good for us to create this awareness, especially relating to women, breast, and also the cervical cancer.
For cancer of the cervix, we've got one or two that will need further care, and we've initiated the process of ensuring we continue with care.
Wakazi hao walishukuru kwa hafla hiyo ambayo wanasema ni afueni kwao, mbali na kudai kuwa huwa hawapati huduma kama hizo mara kwa mara.
Hii medical hatuionagi hapa kwetu, tunasikianga tu iko Murang'a, iko Nyeri, na tu tunajiuliza kwani hapa kwetu haiwezi kakuja tu hata angalau hata sisi tupimwe, kwa sababu kupimwa ni pesa mingi na hatuna hiyo pesa.
Tumefurahi juu saa zingine tunashindwa na kwenda bari kwenda kutafuta hii screening.
Hakika mgeni njoo mwenyeji apone ni afueni kwa wakazi wa eneo hili ambao wamekuwa wakilalamikia kutelekezwa katika huduma kama hizi na kupata kupimwa mara kwa mara. Mutweri Eliud, Runinga ya KU.